إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. عباد الله، يقول الإمام الشافعي رحمه الله تعالى عن هذه السورة: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم، رحمه الله تعالى. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, biidhnillahi taala tutakumbushana na kupeana wasia kama ilivyokuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nasihi umma wake. Yaqulu al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihi عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه قال: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaambia masahaba wake, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, dini yote iko katika kunasihiana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza na masahaba wake, wakasema qulna, asema liman, nasaha hizo zipewe nani? Qala sallallahu alayhi wasallam lillah, watu wanasihiane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kujua haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Walikitabi, na pia kunasihiana katika kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran. Walirasuli, na pia kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kushikamana na mafundisho aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wali a'immati almuslimin wa ammatihim, na pia kushikamana na kusikiliza maneno ya wanachuoni a'immati almuslimin, viongozi wa Uislamu katika umara na ulama, maadamu wanatuamrisha na kutuelekeza katika khairi, katika jambo la taa, tusikilize na tutii, na pia kunasihiana baina yetu sisi kwa sisi. Ibadallah, jambo la nasaha ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelihesabu ni katika alama za watu waliofaulu. Bimaana ukajiona wewe ni katika wale ambao kila wakati na wanasihi waja Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekeza ndugu zako katika kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatahadharisha kutokamana na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jua hiyo ni alama ya khairi.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal asr, na apa kwa zama, innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wote wako katika hasara, wanadamu wote wamepata hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala akawatoa katika wale aliwataja kuwa wanadamu wote wako katika hasara, akawataja kuwa kunao baadhi ya waja wake ambao hao hawana hasara wala hawajapata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakunu al-iman illa biilmin, na haiwi imani ya mtu, kuamini kwa mtu hakukamiliki isipokuwa kwa kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, jitazame kwa makini. Je, wewe na mimi twaingia katika hii sehemu ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika watu wenye kuisoma sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu kisawasawa? Illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihat, na wakafanya matendo mema, wakakimbilia katika mambo yanayowakaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya pili, ndugu yangu Muislamu, jiulize, je, baada ya kuifahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, je, unatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha? Wa amilu salihat watawasaw bil haqq, na kunasihiana kushikamana na haki. Na je, baada ya kuifanyia kazi wewe, ukiifanyia kazi ile ilmu ambayo umeisoma, Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku kiasi fulani cha kuifahamu dini yake, je, walingania ndugu zako? Sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu wa karibu kutokamana na moto na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, walifanya hili ndugu yangu Muislamu? Ama wewe umeisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha ukatosheleka wewe kama wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakati watoto wako hawashikamani na ibada, wala mke wako hana ibada zozote, wala jamaa zako wa karibu, ndugu zako, marafiki zako hawana habari kutokamana na ibada, ili hali wewe umesimama katika mstari wa sawasawa. Je, hivi ndivyo ambavyo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka la, ya ibadallah, sivyo hivyo, bali mtu akisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala akaifahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, una wajibu wa kuifanyia kazi na kuifanyia kazi kwa nafsi yako, na pia kuwalingania ndugu zako katika kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri. Wewe juu ya nafsi yako pale unapowalingania ndugu zako, uwe na subra juu ya hilo, bali na pale na ushikamane na subra katika kuwahimiza ndugu zako, kwa sababu kuna maudhi mengi. Kuna wale ambao watakuitikia moja kwa moja na kuna wale ambao watakufanyia istihza. Basi kuwa na subra katika hilo, na pia uwasubirie pale anapokuwa na upungufu kiasi fulani katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika wale ambao amewaondoa katika wenye kupata hasara katika waja wake. Je, ndugu yangu Muislamu, waingia katika sifa hizi? Sifa hizi nne alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Je, waingia katika sifa hizi ya kuwa umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na ukafanya matendo mema na kisha ukawalingania ndugu zako na ukawa na subra juu ya hilo? Walidhalika qala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, law ma anzala Allah hujjatan ala khalqihi illa hadhihi as-sura lakafathum. Lau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asingeteremsha hoja nyingine katika aya zingine za Quran Isipokuwa sura hii peke yake, basi ingewatosheleza waja Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwongozo maalum na mwongozo unaowapeleka wao katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Suratul Asr ni sura ambayo imebeba mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu katika huu ulimwengu. Walidhalika al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ametaja katika masaili manne ambayo ni wajibu kwa kila mtu kuyajua na kuyafahamu na kuyatendea kazi. Kisha baada yake akatoa dalili ya sura hii aliposema, i'lam rahimakallah, jua ewe ndugu yangu Muislamu, Allah akurehemu, annahu yajibu alaina taallum arba' masail, ni wajibu kwetu sisi kuyasoma na kuyajua mambo manne. Akataja al-ula al-ilm, akataja jambo la ilm, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuijua dini ya Uislamu kwa dalili zake. Kisha akataja jambo la pili, al-amalu bihi, kuifanyia kazi ile ilmu uliyoisoma. Kisha baada ya hapo ad-da'watu ilayhi, kulingania kwa kile ulichokisoma. Umesoma kisha ukafanyia kazi, na kisha unatakiwa una wajibu wa kulingania ndugu zako na kuwaondoa katika maasiya na mukhalafat, uwaelekeze katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja jambo la nne, as-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subra katika yale maudhi ambayo utapitia, imma katika wewe mwenyewe kutendea kazi ilmu uliyosoma, ama katika da'wa ukawa unalingania ndugu zako, lakini ujue kuwa kuna maudhi ambayo utapitia katika ulinganizi wako na kuelekeza watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu sana kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu kikamilifu, ili tusije tukababaishwa na maneno ya watu wanaojidai na kujinasibisha na ilmu. Maneno haya ambayo atawapelekea watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza katika kuisoma dini yake na kuifahamu na kisha kulinganiana katika haki, watawasau bil haq, kulinganiana na kunasihiana katika kuifuata haki, watawasau bisabr, na kulinganiana na kunasihiana katika kusubiri katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, walinganizi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala leo wamekuwa wengi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bali na masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam na aimmatul huda wametuelekeza katika namna ya kuchukua ilmu, namna ya kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema, fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu ikiwa nyinyi hamjui. Waulizeni wenye ilmu ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hiyo kabla ya kufanya chochote, ndugu yangu Muislamu, uliza, na yule unayemuuliza, je, yuingia katika ahlul ilm, yuingia katika wale wenye kunasibishwa katika ilmu, kunasibishiwa ilmu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawa radhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ichukuliwe kutoka kwake? Ama wauliza yeyote tu atakayejinasibisha na ilmu? La wallah, tutakikana turudi kwa wale ambao wanastahiki kuipokea ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao ndo wana ulama umma, wao ndo wana haki ya kubainisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake.
Na wanafunzi wa masahaba attabi'un wa atba'i tabi'in na maimamu waongofu, hawa ndio ambao ilmu inarejeshwa kwa wao. Wao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala alioelekeza maneno haya, fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua wenye ilmu ikiwa jambo hulijui. Kuna mengi huzungumzwa katika mujtama, katika kila mujtama kuna mambo mengi yanayozungumzwa, kuna ya sawa na ambayo ni ya makosa. Watu warudi kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kurudi katika ahlul ilm, bali maimamu ulama wakataja, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii ilmu ndiyo dini yenu, basi tizameni mwaichukua dini yenu kwa nani? Si kila mtu anafundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun wanalingania watu kurudi kwa ulama, wala sio wale wenye kudai ilmu tu, bali kwa ulama ambao watu wana uhakika nao, ambao watu wana uaminifu nao kwa matendo yao, kwa ilmu zao na ibadati zao ambazo wanazifanya mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio ahlul ilm tunaotakiwa turudi kwao. Hata mtu akaja leo akakwambia jambo fulani ni ibada, mwanzo ulizia kwa wale watu ambao wana ilmu, watu ambao wana imani, wana uaminifu katika ilmu, katika kufikisha sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala yasema, alaika biathari man salaf, shikamana na njia ya wale waliokutangulia as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Wa in rafadaka an-nas, na hata watu wakikukataa, watu wakikataa kusimama pamoja na wewe katika kuwafuata wale wema waliopita katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, na ole wako jitahadhari na rai za watu, rai za watu ahlul bid'a, ahlu zaigh, wasiosimama katika msimamo waliosimamia masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyaka wa araa ar-rijal wa in zakhrafuhu laka bilqawl, hata wakiipamba kwa maneno, sababu kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani wa kuwa na ufasaha, waweza kuibadilisha haki ikawa batil na batil ikawa haki. Na huu ni msiba mkubwa ambao umetukumba leo katika mujtama wetu. Kuna watu wakazungumza wakaifanya haki ikaonekana ni batil na batil ikaonekana ni haki. Wallahu almusta'an. Al-Imam Al-Auza'i yakwambia, wa in zakhrafuhu laka bilqawl, hata wakaipamba kwa maneno, maadamu haijatoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya jambo hilo, ibada kama hiyo hajajikurubisha nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe pia usifanye ibada kama hiyo, wala usijinasibishe nao, wala usinasibishe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jiweke mbali nayo na ujitahadhari. Na hizi ni nasaha kwa kila Muislamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika jambo hilo, watawasau bilhaq watawasau bisabr. Kisha akasema al-Imam al-Auza'i, fa innal amr yanjali wa anta ala tariqin mustaqim, jambo litakuwa wazi. Wale ambao wanakhalifu sheria Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa wazi pale unaposimama katika kushikamana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukashikamana kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi umma, kwa ufahamu wale wema waliotangulia wakiwemo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maimamu waongofu. Fa innal amru yanjali, jambo litakuwa wazi. Wa anta ala tariqin mustaqim, na wewe utakuwa katika njia iliyonyooka, utakuwa umesimama katika usawa pale unaposhikamana na dini Allah subhanahu wa ta'ala, ukashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukashikamana mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maimamu waongofu, basi utakuwa uko katika mstari wa sawasawa, huwezi kupotea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Tunanasihiana katika jambo hili kwa sababu tuna wajibu wa kufanya hivyo, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, al-aya, kuwa ziokoeni nafsi zenu na nafsi za wale na nafsi za watu wenu, jamaa zenu wa nyumbani na watu wenu wa karibu, marafiki zenu na mujtamaa mnaoishi, kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watawasau bilhaq watawasau bisabr. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.